Ukiwa na lolote tuambiane. Na kuna mtu mwingine maskini ya Mungu ananifokea, wewe Baba Levo unashinda kunipa mtaji mimi wa 700,000. Sasa jamani ndugu yangu, wewe ukiona hauna, na mimi kuna muda nakuwa sina. Wewe si unavurugwago, na mimi kuna muda nishavurugwa, au sio? Kwa hiyo yani utakutana na tempa hiyo hiyo. Na mimi kwa kupokea simu za watu siachi, au sio? Ukija vizuri na kupokea vizuri, tunaongea vizuri. Ukijifanya mwehu, nitakupokea kama mwehu, tadili na wewe kama mwehu. Ukija kistaarabu, nitakupokea kistaarabu, tunakwenda pamoja. Mimi nina kila rangi ambayo mtu ukija nayo nitakupa uende nayo. Ukinichamba na mimi nafungua kichambo, tunachambana. Kigoma oye! Sisi tunachotaka tuishi, tunachotaka tuhakikishe maisha yetu yanaenda, vitu vyetu vinakwenda. Niliahidi mabarabara, niliahidi kuboresha masoko. Subirini muone picha. Kuna mtu anasema, Baba Levo, mbona hujajenga masoko? Jamani, miezi ni miwili nyie. Subirini muone show katika mji huu wa Kigoma. Shilole njoo. Mambo vipi?
Poa.
Jamani, kuna watu, kuna wafanyabiashara wa hapa Kigoma wanaofanya biashara ya kuuza chakula wali complain kidogo, Baba Levo, kwa nini unamleta Shilole ndo aje apike na kuna wafanyabiashara wa hapa hapa wanapika na kila kitu, au sio? Sikilizeni niwaambieni, huyu mimi amenisaidia sana. Wakati na haha Dar es Salaam ile navaa jezi moja ya Yanga mpaka inafikia hatua inabanduka namba zote, yeye ndo alikuwa ananisaidia, au sio? Magari yake nimeendesha, nimeyagonga gonga na kila kitu, nimefanya kila kitu. Si kama mnanielewa vizuri. Yapo mambo mazuri ambayo alinifundisha na yapo mengine ni ya hovyo, ni yeye mwenyewe. Hata kuonjaonja tu tupombe ni yeye. Lazima nikuseme ukweli, nikusifie muda wote tu. Kigoma oye!
Oye.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya mwaka huo uliopita alipata madhara sehemu ambayo tulipigania vizuri kwa nguvu zetu zote, Shishi Food ilichomwa moto, alipoteza mali za mamilioni ya pesa. Kwa hiyo kumpa kazi kama hii, kwanza ni kumkutanisha na watu, lakini pili ni kumfariji na kurudisha kwenye kile kidogo cha ndugu yangu aliyenilea. Na mimi unajua ni mtu wa shukurani. Si mbona nyinyi mlinichagua na mimi niko na nyinyi nawashukuru kila dakika. Mtachoka kushukuriwa. Mimi ni mtu wa shukurani, au sio? Kwa nikasema tumpe, lakini lije hapa liwe somo pia kwa wapishi wetu wa hapa Kigoma. Kuna wapishi wazuri sana katika mji wetu wa Kigoma, lakini je, wanaendana na mapigo ya dunia inavyokwenda? Lazima ujifunze kuendana na mapigo ya dunia. So unapikaga tu ni wali maharage mtamu umemaliza? Hapana. Je, kibiashara unajifunza nini? Namna ya kupiga hatua kibiashara, kujifunza namna bora ya kufanya biashara. Kwa hiyo nimemleta Shishi, amepika, tutaonja. Cha hovyo tutasema, kitamu tutamsifia, au sio?